Viongozi wa kisiasa wa eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanalalama kuachwa nje ya uteuzi wa nyadhifa katika serikali ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Wanataka mmoja wao kuteuliwa kwa wadhifa wa katibu wa idara ya nishati na rasilimali asili ambapo aliyeteuliwa alikataliwa na bunge la kaunti.
Ndani ya Mombasa sisi tuna watoto wetu ambao wamesoma, ambao wana tajriba ya uongozi, ambao wanaweza kuchukua nafasi ambayo yule kijana alikuwa amekuja kuchukua ndani ya Mombasa. Lakini nawapongeza wabunge wetu pale ndani ya kaunti, mumempiga ngwala. Sasa sisi tunamwambia gavana, tuletee mtoto wetu wa hapa tunayemjua, tunayemuelewa.
Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Omar Mwinyi na mwakilishi wa kina mama Zamzam Mohamed, viongozi hao walisema ni wakati ufaao sasa na wao warudishiwe mkono kwa ukarimu wa kura zao.
Sisi tunataka to improve Mombasa. If we really need to improve Mombasa, then we need the sons of the soil to take over that Mombasa County.
Mwinyi alisema kile watu wa Changamwe wanataka ni kuwezeshwa kwa uteuzi wa wenzao ili wajiendeleze wenyewe bila kutegemea sana usaidizi kutoka nje.
Tumeenda beyond ya kupewa pesa, tunataka tupewe kazi, ama sivyo? Tupewe tenda na tuweze kutafuta pesa sisi wenyewe. Ni sawa ama si sawa, watu wa Changamwe? Kwa hivyo tutawaambia zile tenda zikitoka watupatie hizo tenda.
Zamzam akisema wakazi wa Mombasa wanapaswa kufikiriwa kwanza kwa nyadhifa za uteuzi kabla ya kutafuta watu kutoka maeneo mengine, lakini sio kusema wanafungiwa nje wasiokuwa wenyeji sababu Kenya ni ya wote.
Gachagua alisema wao wako na share yao kule, shareholders. Si ni kweli? Ndani ya Mombasa sisi tuna watoto wetu ambao wamesoma, ambao wana tajriba ya uongozi, ambao wanaweza kuchukua nafasi ambayo yule kijana alikuwa amekuja kuchukua ndani ya Mombasa.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Mombasa, aliye pia mwakilishi wadi wa Port Reitz, Fadhil Makarani, pia alisema wanataka kufurahia matunda ya serikali ya kaunti, usemi huo ukiungwa mkono na mwakilishi wadi wa Changamwe, Bernard Ogutu. Joy Nzula, Undugu TV.